DW Habari za Afrika.
Moroni. Maporomoko ya ardhi leo yamesababisha vifo vya watoto watatu waliokuwa wakichimba mchanga kwa ajili ya ujenzi katika kisiwa cha Anjuan huko Komoro. Naibu kamanda wa huduma za uokoaji Muhidine Zaindu amesema kwamba watu wengine wawili wamejeruhiwa kutokana na maporomoko hayo. Saindu ameongeza kwamba maporomoko hayo yametokea nje kidogo ya mji wa Mutsamudu ambao ndio mji mkuu wa Anjuan. Afisa huyo amedai kwamba wote waliofariki dunia walikuwa chini ya umri wa miaka 18. Nairobi. Zaidi ya waandamanaji 200 wamekamatwa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, katika maandamano yanayoendelea ya kupinga mapendekezo ya kuongeza kodi katika muswada wa sheria ya fedha unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni. Mashirika ya kiraia yamesema maandamano hayo na mpango wa waandamanaji kukaa nje ya majengo ya bunge utaendelea licha ya kukamatwa kwa waandamanaji 210. Kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei amesema hakuna kundi lolote lililopewa kibali cha kufanya maandamano katika mji mkuu huo, licha ya kwamba Wakenya wamehakikishiwa haki ya kuandamana kwa amani katika katiba ya nchi hiyo, lakini amekumbusha kuwa waandaaji wa maandamano wanatakiwa kuwaarifu polisi mapema. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kuwasambaza mamia ya waandamanaji jana Jumanne, hali iliyowalazimisha wafanyabiashara kufunga biashara zao kwa muda kwa kuhofia mali zao kuporwa. Baadhi ya mapendekezo ya kuongeza ushuru katika mswada huo yalitupiliwa mbali hapo jana baada ya wabunge wa chama tawala kufanya mkutano na Rais William Ruto. Pretoria. Cyril Ramaphosa ameapishwa kwa muhula mpya kama rais katika hafla iliyofanyika mjini Pretoria leo Jumatano. Hatua hiyo ni baada ya chama chake cha African National Congress kufikia makubaliano ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Wabunge walipiga kura kwa wingi kumchagua tena Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 wiki iliyopita baada ya kumalizika uchaguzi mkuu wa Mei 29 ambao haukupatikana mshindi wa moja kwa moja. Ramaphosa ameapishwa kutumikia muhula mpya wa miaka 5 katika hafla iliyohudhuriwa na wabunge, viongozi wa kigeni, viongozi wa kidini na kimila na wageni wengine katika majengo ya makao makuu ya serikali. Ofisi ya rais imesema takriban wakuu wa nchi 18 za Afrika wamehudhuria hafla hiyo, China, Misri, Cuba, Zimbabwe na mamlaka ya Palestina zikiwa ni miongoni mwa nchi zilizowakilishwa na maafisa wa ngazi za juu, kulingana na ofisi ya rais ya Afrika Kusini. Geneva. Kikosi kipya cha uchunguzi cha Umoja wa Mataifa kinachochunguza dhuluma katika vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan kimesema kinafuatilia ripoti za kutumbukizwa watu kwenye utumwa wa kingono katika vituo vya kuwazuia watu na pia juu ya mashambulizi ya kikabila dhidi ya raia. Vita vimeendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja kati ya jeshi la serikali linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya RSF vinavyoongozwa na naibu wake wa zamani Jenerali Mohamed Hamdan Daglo. Tume huru ya kimataifa ya kutafuta ukweli ya Umoja wa Mataifa iliyoanzishwa hivi karibuni imepokea ripoti za kuaminika kuhusu matukio mengi ya unyanyasaji wa kingono yanayofanywa na pande zinazopigana. Mkuu wa ujumbe huo Mohamed Chande Othman ameliambia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva kwamba wanawake na wasichana wameendelea kukabiliwa na mateso ya kubakwa na magenge, kutekwa nyara na kuingizwa katika ndoa za kulazimishwa. Na hatimaye N'Djamena. Moto mkubwa umezuka katika ghala kubwa la kijeshi katika mji mkuu wa Chad, N'Djamena, usiku wa kuamkia leo na kusababisha mlipuko mkubwa iliyotikisa majengo yaliyokuwa umbali wa hadi kilomita 7 kutoka eneo hilo. Bila kutoa idadi kamili, Rais Mahamat Idriss Déby Itno katika ujumbe aliouandika kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook amesema watu kadhaa wameuawa na kujeruhiwa kutokana na mlipuko huo. Moto huo unadaiwa kuzima baada ya saa 6 usiku. Waziri wa mambo ya nje Abderrahman Koulamallah amesema pia kwamba kulikuwa na milipuko kadhaa, ila akawataka raia wawe watulivu.
Kulingana na mashuhuda mmoja aliyezungumza na shirika la habari la Ufaransa AFP, milipuko hiyo iliharibu paa la nyumba yake na watoto wake, na wakalazimika kutafuta hifadhi maeneo mengine kwa hofu kwamba nyumba zao zingeporomoka. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.